Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Steven Nyota. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitazamia ile siku ambayo Yesu atakuja kuichukua kanisa, maana ninaamini ya kwamba mimi nitakuwa mmoja wao. Nimekuwa nikifundisha neno la Mungu, lakini pia leo nitakuwa nafundisha kwa sababu ndio ile kazi ambayo Mungu aliniletea hapa, ilimfanya anilete hapa duniani, kwamba mimi ni mwalimu wa neno na nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ningependa nifundishe kuhusiana na maombi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiomba, lakini kile wanachokiombea unashangaa kwamba huyu mtu akipati. Amejaribu kusubiria, lakini hakuna kitu kinapatikana. Unaanza kujiuliza, kwani Mungu ni mwongo? Maana Mungu kwenye Biblia yako kuna maandiko yanasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anaposema kwamba ombeni nanyi mtapewa, Mungu sio muongo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kwa maana Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu hajadanganya kwa vyovyote vile, anasema ukweli. Ina maana kwamba anaweza akakupa kile ambacho umekiomba. Lakini kwa nini watu hawapati zile vitu ambazo wanaziomba? Jambo la kwanza ni kwa sababu wanaomba vibaya. Mungu sio yeye ako na shida, lakini wewe ambaye ni muombaji, wewe ndio uko na shida. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba hata mnaomba lakini hampewi, kwa sababu mnaomba vibaya ili kuvitumia kwa tamaa zenu. Kuna kuomba, maana kuomba ni jambo la kwanza, lakini kuna kuomba ilivyo sawasawa na mapenzi ya Bwana. Ndio maana maandiko anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake, Mungu atafikia haja zetu. Kwa hivyo ukiona umeomba lakini hujapata kile ambacho ulikuwa unakiombea, ujue kwamba haujaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio maana ni vizuri ukamhusisha Roho Mtakatifu wa Bwana kwenye maombi yako ili akufundishe namna ya kuomba. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba kwa jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Hakuna mwanadamu ambaye anajua kuomba kwa jinsi mpasavyo. Hata ukiomba utaona kwamba maombi yako yatakuwa na madhaifu fulani, kwa sababu Roho Mtakatifu, maandiko yanasema anachunguza hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anajua kile ambacho ukiseme katika maombi yako ili upate majibu yake. Lakini ukijitosa wewe mwenyewe katika kuomba, hapo ndio utakuja kujua kwamba maombi sio kuomba tu. Kuna watu wengi ambao utashangaa kwamba mtu anakuambia mimi siwezi nikaenda kwa mtumishi wa Mungu akaniombea, ama siwezi kumtegemea mwanadamu. Hao watumishi wa Mungu enyewe maandiko anasema usimtegemee mwanadamu, ni sawa. Lakini watumishi wa Mungu mara zingine watakuwa wanajua kitu ambacho ukijui kuhusiana na Mungu. Watakuwa wanaufahamu wa namna ya vile ambavyo watakuombea ili tatizo lako likuondokee ama upate kile ambacho unakihitaji. Ndio maana utaona kwamba mtoto akiwa mdogo anaweza akawa kuna kitu kiko karibu tu, wewe unaweza ukachukua ukampea, lakini yeye mwenyewe hawezi akakifikia kwa sababu wakati ule yeye ni mdogo. Sasa mtu ambaye ameokoka leo ama jana, yule mtu mara nyingi anakuanga ana ufahamu wa kutosha kuhusiana na masuala ya kimungu, na yule mtu anahitaji afundishwe, na ili asichelewe kupata kile ambacho anakihitaji, awaendee watu ambao wako na ufahamu kuhusiana na kile ambacho anakihitaji katika ufalme wa Mungu ili akipate kwa urahisi. Maana katika ulimwengu wa mbinguni, ndio maana maandiko yanasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Kule kutafuta ufalme wa Mungu ni kuokoka, lakini maandiko yanasema na haki zake. Hapa kwa haki zake ndio watu wengi hawajajua. Watu wengi wameokoka, wameutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki zake, lakini hawajajua kwamba kuna hatua nyingine ambao wanafaa kuipiga, ambao ile hatua ni ya kutafuta haki zako ni gani ukiwa katika ufalme wa Mungu. Na hapa lazima ujitoze sana katika kusoma neno la Mungu, uwe na ufahamu wa kutosha. Ukiwa na ufahamu wa kutosha itakuwa ni rahisi sana kupata vitu vya mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mtoto ama mwana akiwa mdogo ana tofauti na mtumwa, ingawaje ni bwana wa yote. Yaani katika ufalme wa mbingu ukiwa mtoto Vyote ambavyo ni vya Baba ni vyako. Unaweza ukaridhishwa na Baba yako wa mbinguni, lakini unakuanga una tofauti na mtumwa, kwa sababu hauna ufahamu wa kutosha. Hakuna kitu unaweza ukaridhishwa kwa sababu ungali wewe ni mtoto. Lakini ukiendelea kukomaa katika masuala ya kiungu, ndio utaona kwamba hiki unakipata, hiki unakipata. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekosa kupata vitu vya mbinguni kwa sababu ndio wanaomba, lakini hawana ufahamu wa kutosha ni namna gani uombe ama ni namna gani ambavyo unafaa kuviendea vitu vya mbinguni. Na ndio maana mara nyingi ni vizuri ukakaa karibu na mtumishi wa Mungu ama na mtu ambaye anauelewa kutosha kuhusiana na mambo haya, ili usije ukachelewa kupata kile ambacho unatakiwa kuwa nacho. Ndio maana nilitangulia kusema kuomba sio kuomba tu, maana kuna watu wengi wameomba lakini wakafa wakiwa wanaomba. Kuna watu wengi wameomba lakini kile ambacho wanakiombea wakachelewa kukipata. Kuna watu wengine wameomba lakini hata kile wanakiombea kabisa wakakosa kukipata kwa sababu hawakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na lile jambo. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli, nadhani mlango wa 8, mlango wa 9 kama sio wa 10, maandiko yanasema Danieli alipotia ufahamu katika kujua, alipojifundisha, ndio Mungu alitumana, ndio Mungu aliachia majibu. Kwa hivyo kuna kujua ili Mungu apate kuachia majibu yako. Jambo usilolijua ni usiku wa giza. Kwa hivyo usichokijua shetani anakitumianga ili kukuweka kwenye giza, ikuwa uwezi ukapata ukaona kile ambacho unakiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hii sehemu ya kwanza nataka nikufundishe kuomba sio kuomba tu, lakini unafaa kuomba ukiwa na ufahamu wa kutosha. Kwa hivyo kwenye hii series ambayo nitakuwa nafundisha kuhusiana na maombi, ningependa nifundishe kuhusiana na kanuni za maombi, lakini pia nielezee sana namna ya kuomba kwa jinsi ikupasavyo. Kwa hivyo topic itakuwa ni kuomba jinsi ikupasavyo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ina maana kama utaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anaweza kuwa asije akakusikia. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ukiomba unatakiwa uvijue kabla hujaomba. Watu wengi ambao leo hii wako na majibu mengi kuhusiana kile ambacho wamekiombea, wao wanachukua muda mrefu sana kujua ama kupata ufahamu kuhusiana kile ambacho wanataka kuwa nacho. Ndio maana wanaenda wanaomba dakika chache na wanapata kile ambacho wanakiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ambacho unakihitaji katika ufalme wa mbinguni kipo. Ndio maana Yesu anamwambia Petro, nitakupa funguo za ufalme, na chochote utakachofungua hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimefunguliwa, na chochote ambacho utakachofunga hapa duniani hata mbinguni kitakuwa kimefungwa. Ina maana kwamba kwenye mbingu kuna malango yote ambayo yamebeba chochote unakihitaji. Mungu amekupaka na vitu zote, ameziweka pale ili ukizihitaji ukiwa hapa duniani uzipate ukiwa hapa hapa tu. Ndio maana Petro anaambiwa chochote utafunga, utafunga ukiwa wapi? Ukiwa hapa hapa. Na chochote utakachofungua kitakuwa kimefunguliwa, lakini utakuwa hapa hapa duniani. Lakini watu wengi hawajui ama hawana ufahamu wa kutosha namna ya kutumia funguo za ufalme wa mbinguni. Nilifundisha kuhusiana na funguo za ufalme wa mbinguni kule nyuma, utafuatilia ile series, maana nimefundisha sana na sitaki kurudi kule. Lakini nafundisha kuhusiana na kuomba, na nasema kwamba kuomba sio kuomba tu, lakini unapoomba hakikisha kwamba una ufahamu wa kutosha kuhusiana kile ambacho unakiombea ili usije ukakosa majibu. Watu wengi wamekaa na Mungu ama wamekaa katika wokovu wakaanza ama wakakata tamaa kwenye maisha kwa sababu wamekosa kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na namna ya kuomba. Maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu huanguka mara saba akainuka tena, lakini wasio haki hukwazwa na wabaya. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaanguka mara ya kwanza, lakini wanashindwa kuinuka kwa sababu hawana ufahamu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nitoe ufahamu kuhusiana na namna ya kuomba ilivyo sahihi ama maombi ambayo ni sahihi mbele ya Mungu. Tupatane kwenye sehemu ambayo inafuata ndio nianze mafundisho kirasmi. Barikiwa sana na Mungu azidi kuwa pamoja na wewe. Baba Mungu nisaidie, niwafunulie watu hao kwa jina la Yesu. Amen.